Mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Afro-voice TV? Mimi ni Ray wa Mwanya, Tabasamu Kicheko au Rehema Mutiki. Leo ni mara nyingine tena kabisa ambayo tumeona ni vizuri tuje kumtembelea president wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke. Niliona ni vizuri tuzungumze naye kulingana na mambo ambayo yanajiri huko, pia kujua mambo kuhusu Wakongomani wote ambao wanaishi hapa Sherbrooke. Jambo kiongozi.
Hamjambo Mama Ray.
Vipi mambo yanasemaje?
Tunashukuru Mungu. Aliko salama.
Ndio.
Labda kuna mapya kwako.
Na mimi namshukuru Mungu kabisa.
Asante.
Yeah, labda nimekutambulisha tu kama kiongozi wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke, na jina lako kamili ni jina lako ambalo tunalijua ni Mukamba Pascal. Labda tofauti na hilo na jina lingine.
Mtu ana jina moja tu na mimi na ile jina moja Pascal Mukamba.
Lakini kuna wengine wana yani majina ya kuongeza.
Wakiwa na jina za kuongeza kwa kweli sijawahi kusikia. Mimi najua watu wananiita kwa hiyo jina moja tu. Wanaweza wakaniite kwa jina zingine ambazo sifahamu, lakini jina langu la kweli ni ile ambalo mimi nakujulisha.
Okay, sawa sawa. Wewe ni kiongozi wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke. Labda ilikuwaje mpaka uje kuwa kiongozi wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke?
Nashukuru sana, swali nzuri sana.
Ndiyo.
Kwanza ni kujulishe kama Wakongomani Sherbrooke wako wengi zaidi.
Ndiyo.
Na ni zaidi ya watu karibu 800 ama 1000 wako hapa Sherbrooke ni Wakongomani.
Ndiyo.
Na wengi katikati yetu wana mutualite tofauti, ambao mutualite kubwa ambayo ina represente Wakongomani hapa Sherbrooke ni mutualite ya Emo ya Mbondo.
Ndiyo.
Ama kabila la Wabembe. Na ni wengi zaidi. Kuna wengine wako hapo. Mimi kwa mara mingi nazoea kuchanga Emo ya Mbondo na Lusu Lega, manake Wabembe na Warega pamoja.
Ndiyo.
Lakini kuna uwezekano ya kuwa na zingine kabila tofauti, Wamushi, Warega, Wafulero, Wavira na Wakongomani wengine wote wa Kongo ni kubwa sana. Kuna Wakongo, kuna Waluba, kuna kabila mingi zote nasema za Kongo ziko hapa Sherbrooke.
Ndiyo.
Na kwa kukua mwenyekiti nadhani sio kusema kama uko mtu wa zaidi, hapana. Ni kukua mwenyekiti ni wakati watu wanasema kama tunampatia kwanza huyu mtu awe mtumishi wetu. Na kukubali kuwa mtumishi wa watu sio cheo, ni ukubali kutumikia watu. Ukitumikia wale watu vizuri watakupatia tena muda mwingine watumikie. Kama watumikie vizuri wanapatia mwingine naonekana pembeni.
Okay, sawa. Hivi hii kamati ya Umoja wa Kongomani wote na kamati ya Emo ya Mbondo ni kamati moja au ziko tofauti?
Hapana. Emo ya Mbondo nimesema ni kamati kubwa ambayo inaunganisha Wabembe.
Ndiyo.
Na Wakongomani wote, Wabembe wako ndani ya Wakongomani. Manake kamati ya Wakongomani ni Wakongomani wote kwa jumla. Kabila zote tofauti za Kongo, wanaotoka Kongo, Kinshasa, Sud Kivu, Nord Kivu, Wakongomani wote kwa jumla wako ndani ya kamati ya Wakongomani.
Sawa. Labda tungetaka tujue lengo na madhumuni ya kuweka kamati ya Wakongomani ni nini zaidi?
Lengo kubwa ni kutafuta Wakongomani wote wawe fasi moja.
Ndiyo.
Na shida ya Mkongomani mmoja ikuwe shida ya Wakongomani wote. Raha ya Mkongomani mmoja ikuwe raha ya Wakongomani wote.
Ndiyo.
Sio kusema kama juu tuko ndani ya nchi ya kigeni kila mtu anaweza kakue kivyake, mimi nina mali, huyo sina hana mali, kila mtu amna. Ni kuoneshana upendo na hiyo nguvu ya watu ya kuishi fasi moja na kusaidiana. Ndio majukumu ama vision kabambi ya kuwa fasi moja kama Wakongomani, na sio Wakongomani tu. Watu wote kutoka Afrika, kutoka manchi tofauti wana hizo kamati za nchi yao. Na kiini kubwa ni ya kuweka watu fasi moja kusudi wakati wa shida wasaidiane. Wakati ya raha wakuwe fasi moja. Ni
Okay, sawa. Labda kipindi ulivyoanza uongozi, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye uongozi?
Changamoto ziko nyingi zaidi.
Ndiyo.
Kwanza ni kukutanisha watu wote fasi moja. Unajua mtu wote ule anakuwa iko na majukumu yake binafsi.
Ndiyo.
Utakutana kuna mtu fulani hawezi hapendi kuongea na mwingine, kuna kabila fulani haipendelee kabila ingine, lakini ni kuwajulisha kitu kimoya, sisi wote ni Wakongomani.
Ndiyo.
Tunaweza kuwa watoto wa baba mmoja, tuko watoto wa baba mmoja, Kunaweza kuwa mrefu, mfupi, mwekunda, mweusi, lakini tuko watoto wa baba moja na sisi ni watoto wote wa Kongo, inabidi tupendane na tusaidiane.
Ndiyo. Hivi kwa mfano mtu bado ni mgeni hapa Sherbrooke na anapenda ajiingize kwenye kama anataka awe kwenye Kundi ya Wakongomani, anaweza kafanya nini?
kundi ya Wakongomani. Kuingia ndani ya kamati dairi, ukishakuwa kwa Mkongomani tayari una haki ya kuwa ndani ya kamati ya Wakongomani.
Ndiyo.
Ailombe kutoa pesa, ailombe kuchangia kitu fulani, ni kuitikia mikutano ya Wakongomani na kusaidia wengine Wakongomani wakati ya shida. Kama Mkongomani ana kilio, unaenda kwa hiyo kilio na participer kwa hayo. Mkongomani ana raha ni kuparticiper, lakini kuna viongozi tunatembelea wale watu. Kama kuna mtu anafahamia watu wageni, anaweza kutuambia, tunawatembelea kuwajulisha kama hiyo kamati iko hapa Sherbrooke. Na wakijua kama hiyo kamati iko, tunawapambia majukumu yetu ni gani kusudi wajiunge pamoja na sisi wote.
Ndiyo. Labda mpaka kwa sasa kunaweza kuwa kuna mtu ni Mkongomani lakini hayupo kwenye kundi la Wakongomani, anaweza akafanya nini ili ajiunge sasa?
Anaweza akapiga simu ama akatuandikie kwenye site web ya kamati ya Wakongomani, ama akajulishe mwenyekiti wa mutualite ya kwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama iko kwenye mutualite, kuna wapasteri wa Kongomani wako na makanisa, anaweza akawaambie kusudi wapite na muunganisha na kamati ya Wakongomani.
Okay, sawa sana. Labda ni tofauti gani ambayo umeiona kwenye kuwa na kundi ya Wakongomani wote hapa Sherbrooke? Kipindi kulikuwa bado hakujakuwa hiyo kamati au hiyo kundi ilikuwa bado haijakuwepo, na kwa sasa imeshakuwepo, ni tofauti gani ambayo unaiona sasa mpaka kwa sasa?
Ni vigumu paske mimi nimefika tayari nimekutana hiyo kamati iko, ni kamati imeundwa tangu mwaka 2002. Manake imekuwa siku nyingi zaidi iko hapo, na anaweza kukujulisha kama fasi mingi ambayo mimi nimetembea nchi tofauti, hiyo kamati ya Wakongomani iko.
Ndiyo.
Na sio Wakongomani tu, ukifika Kongo kuna kamati za wazungu wa kabila fulani, wa American wana kundi lao, kuna wa fulani wa Canadian wana kundi lao. Ni gisi ya kusaidiana kwa nchi ya kigeni.
Okay.
Ndiyo.
Okay, sawa. Hivi tofauti na Sherbrooke, uwaga unafuatilia taarifa zingine za Wakongomani ambao wanaishi vile nyingine tofauti na Sherbrooke?
Ndiyo, mara mingi tuna kikao kikuu cha viongozi wa Wakongomani Kanada nzima.
Ndiyo.
Na tunajua habari tofauti ambazo zinajiri kwenye mitaa fulani fulani ya Kanada kuhusu Wakongomani. Kwa binafsi nina vikundi vingine sitaongelea hapa, ni vikundi ambao tunaangalia watu fulani, kabila fulani wenye wako mbali na Sherbrooke, kama wako Sherbrooke, wako Canada, wako Quebec, fasi fulani.
Okay. Okay, sawa. Labda kwa siku hizi mbili ambazo zimepita mpaka kwa sasa kuna taarifa moja ya kifo ambayo imetrend sana ya bimdada Mkongomani ambaye alifariki pale Trois Rivières. Labda wewe kama kiongozi wa Wakongomani wote una kipi cha kutuambia kuhusu taarifa ya kifo ya bimdada Mkongomani?
Kwa kweli inahuzunikisha sana.
Ndiyo.
Kwa kuwa amefariki bado mdogo. Sijasema kama wazee ndio wanastahili kufariki, hapana. Kila mtu ana haki ya kuishi. Lakini kwa miaka 21 inaumiza sana. Na ya pili, wakati mtu anakuja kufanya masomo, anakia kusoma na hiyo vitu inatokea ndani ya maisha, kwa kweli inaumiza sana. Tena wakati imemfikia wakati akiwa mbali na familia ya kwake, akuwa na wazazi wake pale, alikia kusoma kwenye chuo kikuu, hiyo inaumiza sana. Kwa kuongelea hiyo kadre ya kilio ya dada yetu wa Trois Rivières, vile vile kuna kaa ingine ambayo imehuzunikisha sana kwa watu wenye wako Longueuil. Kuna mtoto Mwafrika ambaye amemwangiwa maji na amelungula karibu mwili kipande kia juu yote amelungula zaidi na kumwangiwa maji. Alikuwa yuko na wengine wa zamani na wengine watoto wa rangi tofauti na yetu, lakini mtu ambaye amemwangia maji ya moto amemchagua tu kwa kuwa ni mtu mweusi, amemwangia maji.
Wow.
Hiyo ni kitendo ambayo kinabidi kukomesha, kwa kuwa hakuna mtu yote ana haki ya kuishi, ijapokuwa rangi ya ngozi ya mtu, kila mtu ana haki ya kuishi. Nikirudilia ku hiyo majango ambayo imetokea Trois Rivières, kwa kweli tunapongeza familia yote, ni kitu ya kuhuzunikisha na tuko pamoja. Wa Sherbrooke, Wakongomani wa Sherbrooke wako pamoja na Wakongomani wote wa Canada Kuendelea kusaidia kuhusu hiyo kilio, na tutaendelea kusaidia na kuhamasisha watu kwa kutoa michango tofauti. Ila nitasema tena kuhusu shida ambayo imetokea Goma. Ni shida kubwa zaidi ambayo zaidi ya familia 500 imepoteza watu ndani ya meli ambayo imezama. Ijapokuwa tuko Canada, ila kuna watu wengi Wakongomani wako Canada ambao wamepoteza watu wa ndugu zao, wanamemba wa familia yao ndani ya hiyo meli. Nayo ni ingine kilio kikubwa yenye inabidi kutoa mkono wa pole kwa hizo familia zote kwa hiyo shida ambayo imewakumba.
Aisee, pole sana kwa hilo. Labda tungerudi kidogo kwenye huyo dada Alexandra, huyo ambaye amefariki pale Trois Rivières. Maana watu wengi kwa sababu hiyo taarifa imepelekwa sana kwa lugha ya French na watu ambao wako sehemu tofauti na Canada wamesikia, lakini ni kama vile hawajaelewa kidogo. Labda unaweza ukatupatia historia fupi tu kuhusiana na kifo chake, imekuwaje mpaka atokee kufa?
Kiukweli taarifa za polisi zinasema kama wametaarifu kama huyo mtoto wetu amepotea.
Ndiyo.
Ila polisi imefanya kazi yake na imepata kupata mavideo de surveillance za fasi ambapo ameenda kupark. Polisi imetafuta fasi yote kama gisi nafaa, wakati mtu wote akipotea, mweusi sawa vile mzungu. Polisi imefanya kazi yake, na baada ya siku nyingi wamekuja kuona kama mtu, polisi imepata ripoti kama wameona maiti ndani ya maji.
Ndiyo.
Na ni hapo polisi imechukua maiti, lakini hakuna taarifa yote ya kusema kama analyse gani imeendelea kusudi wajue kama mwili imeuawa ama mtu amejua peke yake.
Eske walikuwa na uhakika kabisa ule ni mwili wa Alexandra au vipi?
Ndiyo, polisi imethibitisha baada ya kupeleka kwenye vituo vinavyohusika kufanya identification ya mtu, imekubalisha kama ni mwili wake kabisa.
Labda unaweza kuona chochote cha kuambia wale ambao wanatoka kwao kuja kusomea huku, maana huyo ni bimdada ambaye alitoka Kongo ili kuja kusomea hapa Canada. Labda una kipi cha kuambia wale ambao wanatoka kwao kuja kusomea hapa au vijana wote tu?
Hamna kitu naweza kusema kwa kuwa ukuwe umetoka nyumbani umekuja kusoma, ikuwe mtu ambaye anaishi hapa, kifo hakina ufunzi.
Ndiyo.
Kitu kimoja ni kukuwa tayari kwa muda wowote. Kitu kingine ni kuwa makini zaidi na kujua nini unachokitaka kufaa ndani ya maisha.
Okay, asante sana. Nafikiri watu wote hivi wamesikia, wale ambao walikuwa hawaelewi nini imetokea, lakini kwa sasa hivi watakuwa wataelewa. Okay, asante sana kwa hilo. Labda tofauti na hilo na jambo lingine la kushare.
Amna, nashukuru kwa viziti ya kwenu na muendelee kupatia watu wote, sio Wakongomani tu, muendelee kupeleka habari dunia nzima kusudi watu wapate habari sahihi kwa muda mwafaka. Asante sana.
Okay, asante sana. Asante sana watazamaji wetu. Kama kawaida kabisa tumezungumza na presida wa Wakongomani wote hapa Sherbrooke, na mtakwenda kusikia interview mzima, mtajua ameongea nini na ile ambayo ulikuwa unajiuliza kutoka kwake utakwenda kulisikia. Asante sana kwa muda wenu. Endelea kufuatilia Afro-voice TV kwa kujipatia taarifa tofauti na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni Ray wa Mwanya, nyuma kamera tuko na Frankie Production. Sina la ziada. Bye bye.